Asante.
Kazi uliyoanza maishani
Kwa hivyo wakati mwingine tena nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uzima aliyotupa bure siku ya leo, maana Mungu wetu ni Mungu wa huruma anayetuonea huruma kila wakati.
utaimaliza. Sijachoka na kusubiri,
Kwa hivyo karibu sana,
wangu utaimaliza.
karibu sana katika ibada hii. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na kibali chake cha karibu,
Maishani na kwa
maana Mungu amekuwa mwema tangia mwanzo wa safari hii.
utaimaliza.
Mungu amekuwa mwema,
Sijachoka na kusubiri, wewe
Mungu amekuwa mwema zaidi. Na wakati unajipa moyo kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote, Mungu hawezi kuacha, maana Mungu anaangalia waabuduo halisi
utaimaliza. Bwana Yesu, ninakuamini na ninajua chochote ambacho ulianzisha, Yesu, itakuwa salama.
watakao mwabudu Bwana katika roho na kweli. Wakati huu Yesu Kristo
Anzisha,
anahitaji tu moyo tu, moyo uliovunjika, moyo uliobondeka.
utamaliza salama. Leo nakuomba mfalme,
Mpendwa mtazamaji, unanitazama pale nyumbani, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
uimbaji wangu, maisha yangu ya ndoa, chochote ambacho ninafanya Baba, nimalize salama.
Katika muda mchache tu, neno la Mungu ndio hiyo, na itakuwa ni baraka.
Haleluya.
Tubarikiwe sote.
Naona wamama wengi wanatoa machozi yao, Baba wanatamani wamalize salama. Yesu wanatamani wamalize salama,
Nataka tuangalie neno la Mungu.
wamalize salama. Naona wazee wengi wanatoa machozi yao, Yesu wanatamani wamalize salama.
Amen. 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 Asante. Kwa hivyo ni kitabu
Wanatamani
Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia
wanatamani wamalize salama.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:12. Tutaweza tunataka tujifunze neno la Mungu siku ya leo kwa utaratibu zaidi. Amen. Amen. Kwa hivyo karibu sana na Mungu alibariki neno lake la siku ya leo. Maandiko yanasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:12. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Ya kwamba Bwana alimtokezea Suleimani nyakati ya usiku, wakati alikuwa amepumzika. Basi Bwana akamtokezea Suleimani nyakati ya usiku. Sasa akamwambia kwamba amechagua nyumba hii kuwa nyumba ya dhabihu. Nyumba ni moyo wako. Wakati Mungu anavyochagua moyo wako kwa nyumba ya dhabihu, nyumba ambayo Mungu anakaa ndani. Maana ikiwa ndani mwako umeiandaa nyumba yako vizuri, Mungu wa mbinguni atakaa ndani ya moyo wako. Mungu wa mbinguni ataweza kukutumia kama chombo, maana alichagua nyumba. Amesema ya kwamba amechagua nyumba hii kuwa nyumba ya dhabihu. 13 anasema hivi, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Sometime wakati tuko kinyume na Mungu, basi kuna roho za uharibifu zinakuja katika maisha. Maana kuna roho za uharibifu.
Wakati zinavyotawala maisha ya mtu, unapata watu hawa ama mtu huyu maisha yake haikai vizuri, kwa sababu nzige wameharibu mahali ambapo mtu huyu maybe alikuwa ametegemea mambo yake yasonge mbele. Kwa sababu ya dhambi, shetani huja na kufanya uharibifu. Shetani huja na kuleta roho ya uharibifu kwa maisha ya binadamu.
Yesu,
Yapata binadamu anasema ya kwamba nimefika mwisho, sioni Mungu akitenda, kwa sababu ndani ya moyo wake maybe alimwacha Mungu, akawa mbali na Mungu.
usiruhusu tumalize, usije ukaruhusu
Wakati mtu uko mbali na Mungu, wale nzige wanakuja kufanya uharibifu katika maisha ya mtu wa Mungu.
watatuuliza yuko wapi Mungu?
Maana kuharibu nchi inaweza haribu mazao yako. Unaweza kuwa uko na kazi yako ya mikono, shetani akaleta roho ya uharibifu, akaleta roho ya uharibifu, mambo yako sasa yanakosa kusonga kwa sababu ya wale nzige ambao wamevamia nchi yako, wamevamia mahali ambapo unakaa. Ni jambo lipi litaweza kutusaidia? Amen. Litatusaidia kwamba tukae karibu na Mungu.
Rejesha heshima tena.
Ni utakatifu wa mtu wa Mungu, ni mtu kukubali, ni mtu kujikubali, kujikubali kutoka ndani ya moyo na kuambia Mungu ya kwamba moyo wangu, maisha yangu nimekupa Mungu, ya kwamba Bwana ukaweze kunitawala, ya kwamba Bwana ukaweze kunielekeza. Amen.
Natamani siku moja
14 inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa umeitwa kwa jina la Mungu, ikiwa umeitwa kwa jina la Mungu, nini mtakalo ufanye?
wewe
Watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Hii ina maana ya kwamba walioitwa kwa jina la Mungu watakavyojinyenyekesha mbele za Mungu na kuiacha njia mbaya na kuamua kumfuata Mungu na kuamua kumwomba Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Mungu ataweza kusikia kutoka juu mbinguni, kwa sababu ya mtu wa Mungu ambaye amesema ya kwamba ninahitaji sasa nisarende mbele za Mungu, niwache hii tabia ambayo imenikalia kwa miaka nyingi ya dhambi. Basi unavyomwomba Mungu, Mungu atakusikia kutoka juu mbinguni. Hii ina maana ya kwamba unavyojinyenyekesha mbele za Mungu, kujinyenyekesha, kwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako Mungu, ukanisamehe dhambi zangu zote, matendo yangu yote maovu Baba ukanisamehe, nitakase Mungu na ukaweze kunielekeza katika njia zako. Tazama Mungu, napitia katika kipindi kigumu, kipindi cha mahangaiko, sina rafiki wala sina ndugu wa kunisaidia. Ni wewe Mungu, nimekuja mbele zako, nimeweza kujinyenyekesha mbele zako jinsi nilivyo Mungu, ukanipokea. Unavyojinyenyekesha mbele za Mungu, unavyonyenyekea mbele za Mungu, ukimwita Mungu, ukimwita Mungu, Mungu atakusikia. Watu wengi wanakosa kunyenyekea mbele za Mungu. Watu wengi wanakosa kumwomba Mungu jinsi ipasavyo. Watu wengi maombi yao imekuwa ni kama kelele mbele za Mungu. Maombi imekuwa kama kelele mbele za Mungu, kwa sababu tunaomba vibaya. Amen.
Pamoja na Naomi.
Sasa tunavyojinyenyekesha mbele za Mungu, kunyenyekea,
Yesu alisema ni salama.
wele Baba, nimekuja mbele zako, ungangule wele wange Baba, nifungue.
Wengine walikunywa pombe ndani ya kahaba ndani,
Yaani mtu amenyenyekea kama vile ambavyo mtoto anavyonyenyekea kwa babake asubuhi akienda shuleni, Baba, nimefukuzwa, sina kalamu, sina pesa ya peremende.
walienjoy maisha, Safari ni salama,
Amenyenyekea, ajaenda kule na hasira, nipe pesa, nipe pesa.
wakielekea Marekani,
Ajenda na hiyo, bali ameenda huku akinyenyekea. Unavyoomba Mungu ukinyenyekea, Mungu anaachilia neema mpya kwa ajili ya maisha yako. Mungu atakupa hitaji la moyo wako wakati umenyenyekea, wakati umenyenyekea mbele za Mungu. Wapendwa, tujifunze kunyenyekea mbele za Mungu. Tunavyonyenyekea mbele za Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu atashuka na atakaa ndani mwetu. Amen.
lakini kwako kuna usalama.
Roho wa Mungu atakaa ndani mwetu kwa sababu ya kunyenyekea,
Jaza na walio na pesa zao
na pia kuacha njia mbaya. Kuacha njia mbaya. Unavyonyenyekea mbele za Mungu na Mungu akikutendea, kuachana na njia mbaya.
kuja
Maana wengi wameishi katika njia mbaya, njia ambayo impendezi Mungu.
bila pesa tujaze
Maana mtu anavyokaa katika njia isiyompendeza Mungu, watu hawa inafika wakati wanaona ni kama Mungu hajibu maombi, wanaona ni kama Mungu amewaacha kwa sababu hawakushika maagizo ya Mungu, hawakunyenyekea mbele za Mungu, hawakunyenyekea mbele za Mungu. Unavyonyenyekea, Mungu hufungua mbingu ni kwa ajili yako. Unavyonyenyekea, Roho Mtakatifu wa Mungu atashuka na atakaa ndani mwako. Amen. Amen. Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Ya kwamba Mungu atasikia toka mbinguni, si duniani, toka mbinguni, na atawasamehe makosa yenu. Dhambi zetu zitasamehewa. Kwa sababu gani zisamehewe? Kwa sababu tumeamua kuacha njia mbaya, tumeamua kuacha njia ya shetani, kuziacha njia zote mbaya za mwovu shetani, na kuamua ya kwamba Yesu anatawala, na kuamua ya kwamba nitakaa na Yesu milele yote, na kuamua ya kwamba Yesu mwana wa Mungu ndiye atakayenisaidia siku zote za maisha yangu. Haleluya. Amen. Sasa Mungu ni Mungu wa msamaha. Mungu ni Mungu wa msamaha. Amebeba msamaha. Wapendwa, Mungu akiwa Mungu wa msamaha, nasi pia tuwe na roho ya msamaha. Tuwe na roho ya msamaha ndani mwetu.
chochote ambacho ulianzisha
Tuwe na roho ya msamaha ndani mwetu.
kwa salama,
Maana kuna watu hawana roho ya msamaha, wanakuambia tasameana mbinguni.
ukianzisha
Hiyo ndio maswali unaweza jibiwa, tasameana mbinguni kwa Baba. Msamaha ni hapa duniani. My viewers, msamaha ni hapa duniani. Unavyosamea mwenzako, naye Mungu wa mbinguni naye atakusamea.
malize salama.
Saa zingine msamaha huleta Mungu karibu. Msamaha huleta Roho Mtakatifu wa Mungu karibu na mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya msamaha. Wapendwa, tuwe watu wa msamaha, tuwe watu wa kunyenyekea. Tuambie Mungu, tunavyoomba Mungu msamaha, pia kumbuka kuna mtu mahali ulikosea, kuna mtu mahali umembeba katika moyo, kuna mtu mahali umembeba katika moyo, ulcers imejaa kwa mwili, ulcers na pressure imejaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuwa na roho ya msamaha. Maana unavyokuwa na roho ya msamaha ndani mwako, naye Mungu wa mbinguni atakusamehe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umefungua moyo wako na kusamehe, makosa yako itasamehewa na Mungu. Amen. Moyo wa msamaha. Tuwe na moyo wa msamaha. Tuwe na moyo wa msamaha. Moyo wa msamaha huvutia Mungu. Moyo wa msamaha huleta Mungu karibu na mtu. Moyo wa msamaha. Tujaribu tutembee na hiyo katika maisha yetu, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Amen. Maana Mungu ako tayari kutusamehe makosa yetu.
Mungu ako tayari, maana njia mbaya hizo ni baadhi ya mambo ambayo tumeweka katika mioyo zetu, tumekataa kuyaondoa katika mioyo zetu, tumekataa kuyaondoa katika mioyo zetu.
Magoti,
Tunavyoondoa katika mioyo zetu, basi Mungu wa mbinguni atatuonekania na malaika wa Mungu atatutokezea na atanena pamoja na sisi.
zako Yesu,
Amen. Kwa hivyo tuwe na roho ya msamaha, tuwe na roho ya msamaha. Tunavyokuwa na roho ya msamaha, Mungu wa mbinguni atashuka na atanena pamoja na maisha yetu. Haleluya.
Maombi yetu ya
Kwa hivyo Mungu wa mbinguni